Subscribe my YouTube channel.
Kwenye Rarua Rarua tunaenda kuwararua wale wote wenye tabia za kukopa. Wale unachukua mkopo huku, unaenda unachukua kule, unalipa huku, ndo tunawararua kwa siku ya leo. Haya, ikiwa ni saa 5 kamili tunaingia kwenye Rarua Rarua, na kwa siku ya leo kwenye Rarua Rarua tunaenda kuwararua wale wote wenye tabia za kukopa. Wale unachukua mkopo huku, unaenda unachukua kule, unalipa huku, ndo tunawararua kwa siku ya leo.
Kuna mama mtu mzima, mama akikubwa mjini hapa, kakimbia. Kakimbia nyumba yake.
Kakimbia, kaacha mji wake.
Kwa sababu ya madeni. Mama kakimbia, mama mtu mzima, uso umemshuka shu. Kakimbia, sasa hivi hayupo mjini hapa.
Kaacha mji, kaacha mume, si ndio, na watoto.
Kaacha kila kitu. Kakimbia madeni, mama anadaiwa kila kona. Huku huku.
Sasa ya nini kujipa jakara roho jamani?
Nani anamdai? Yule anamdai.
Ulitumwa, ulilazimishwa, ulishikiwa kiboko ukope.
Kuna mwingine anakopa mama, kumbe analea bwana. Kuna mwanamke mwingine anakopa mikopo mama, kumbe analea mama, analea kitoto kidogodogo, kidogodogo center, analea kidogodogo center, anakwambia anakopa mkopo, anakumlia jeans mtoto, anakumlia simu, apendeze.
Makubwa. Anajitia sugar mami. Anakununulia nguo apendeze, mwisho wa siku unamkopea, unampendezesha, anachukuliwa na vindele. Unajua vindele, Rama?
Saizi yangu na mimi nataka saizi yangu, nataka saizi yangu.
Anaenda tafuta saizi yake, anajua ili nalichuna tu basi.
Nikija kwako mzee nakuchuna tu, lakini nataka saizi yangu ndio endana nayo. Sitaki hela za kizee mimi.
Sasa wewe utajitia na limkopo lako huko dai marejesho, mwisho wa siku enda kujitundika.
Wengi ndio hivyo inawakuta.
Wakosa mapenzi, wakosa rejesho la kulipa.
Na tunasema jamani, kulipa mtalipa tu. Nyinyi ambao sasa hivi kuna wengine hapa wanawaza wakimbie. Jamani usikimbie, pambana na hali yako. Na mimi DM nakwambia jamani, wengine wadhamini.
Angalieni mtu unaenda kumdhamini.
Wadhamini, angalia na mtu unayemdhamini. Mimi DM sikudhamini kama hujanipa kitu cha thamani kwanza.
Ukae nacho. Unajua hata akikimbia huyu, nauza ile TV lake, nauza ile kitanda lake, maisha yanaendelea.
Haina shida. Mimi kuna mtu, ngoja nikwambie, kuna mtu nilimdhamini. Kicho nilitokea puani. Nimemdhamini mtu ndugu yangu, baada ya kumdhamini mtu asikimbie. Yaani bado mkopo mbichi.
Unalo sasa.
Alafu sasa mimi ndio nilomdhamini nikapewa shilingi 30,000 imenitoa roho mama.
Kama nakuona.
Mama nikasema jamani 30 mbona nitakoma?
Ile siku anachukua hela ile, lazima akupe ya soda.
Si akupe?
Kumbe ndo anakuambia hii chukua ndo utakoma.
Tena naomba nilimsubiri kaenda kwa waindi wake huko kuchukua hela.
Aha.
Nimekaa mpaka saa 7 za usiku kwake. Naona mtu arudi, nikasema huyu huko. Kanikimbia nini? Kasema hapo sitoki. Bwana karudi kurudi, nakwambia bibi yule akanikatia changu mama 30 yangu wekundu watatu.
Ya udhamini, lakini akakwambia hii itakutokea puani hapo moyoni moyoni.
Ewe. Bwana, kumbe anasema wewe ngoja nikukomeshe. Asubuhi kwani yupo? Mtu kayeya.
Ndo kapata nauli.
Sasa mimi nikasema wala isiwe kesi. Wala sipati, yani sipati stress, sipati vioma vya jioni.
Sipati shida.
Nimeenda tu nyumbani, mwalimu anakuja, unadaiwa wewe ndio mdhamini mwenzako kakimbia. Kama kwa hiyo kama kakimbia, mimi ndio nilochukua hela. Mimi nikamwambia mimi huko kwenu mliniona kuja kuchukua, mlinikabidhi hela mimi. Nikamwambia mimi ni mdhamini tu, nilimdhamini. Vitu vyote vya thamani kaandika vya nyumbani kwake, wala sio vya nyumbani kwangu mimi.
Havinihusu.
Upo. Kwa cha kufanya baba, si ndio mnajiita mwalimu. Nenda nyumbani kwake kakusanya alivyoviandika, mmalizane, lakini mimi msinifuate. Tena sitaki.
Walikuelewa Rama?
Naona watu wananijia juu.
Maana wagumu.
Nikamwambia basi isiwe kesi. Mimi nikamwambia twendeni. Nikaenda mpaka kwake.
Ukawapeleka kwake.
Mpaka nikamwambia mnaona ili friji ndo kaliandika pale. Unaona karatasi ya mkopo. Haya, inua friji hilo.
Bebeni.
Nikamwambia beba friji. Inua friji. Mbona ile TV pale? Beba. Sasa nakwambia mume kakaa, nimemkuta mume wake kakaa na kitaulo, baba watu katoka kuoga.
Anashangaa, haelewi.
Vipi? Nikamwambia vipi?
Hapo penginepo hana hata habari hela imekopwa.
Vipi nini? Nikamwambia vipi vipisi vya sigara vya bangi. Nikamwambia baba usinivuruge, muulize mkeo, nimemdhamini kakimbia, mimi nilipenda nini? Na sina kazi, nilipenda nini? Hela yangu ina malengo, ina kazi zake. Sasa mwana kulitafuta mwana kulipata. Hiyo nikamwambia hivi, hilo friji ndo kaliandika, TV kaiandika, deki baba kaandika.
Vitu vinaenda hivi.
Nikamwambia hivi alikosa kuandika wewe tu pia naye, nikamwambia pia na wewe angekuandika ungebebwa.
Ungebebwa baba na taulo lako hilo.
Mkeo sikakimbia na madeni. Sasa mwana kutafuta mwana kulitaka, mimi sitoe hata mia, vitu vyake alivyoviandika ndivyo hata. Nikamwambia na tena na chengine kitanda na godoro, mama kaandika tena na godoro.
Vikabebwa.
Baba kagoma.
Akasema asa msililaze chini mwenzangu.
Hiki kitanda cha kwangu mimi nimenunua kwa hela yangu. Ile godoro pia wewe, chukueni vitu vyake. Baba akaruhusu. Vitu vyake hivyo ndo kanunua hivyo, chukueni hivyo. Akasema afadhali. Kubwa zaidi tu mkopo ulipike. Baba asante kwa ushirikiano wako.
Mdhamini nimepona.
Tunaondoka. Nikamwambia na nyinyi walimu wenye viherehere Muwe makini, sio kila mtu akumpa mkopo.
Kuweni makini.
Muangalie na mtu, lakini pia chengine muangalie na mtu na mdhamini wake.
Hata huko kwenye vikundi Rama, hata kwenye vikundi, yani mko kwenye kikundi hakikisheni mnachunguzana wote. Mnajuana, tuko kikundi kimoja. Je, huyu fulani anakuja kwenye kikundi chetu kuchukua mkopo, ana mudu?
Na anafanyia nini?
Anaweza? Na pia naomba yani wao wanatoa semina. Itakuwa inasaidia sana. Usiwape mtu hela kama hujampa semina.
Na ufanya biashara.
Ajue ile hela anapewa atailipaje na ahakikishe kwamba anafanya biashara.
Na ufanya biashara.
So mama wa nyumbani unakuja kumpa mkopo anaulipaje jamani? Kama sio kufilisiana.
Ngoja nikwambie DM, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi kuna wasichana wengine ama kuna wamama wengine akishajua chumba chake hakina vitu vya thamani, anaomba chumba cha jirani.
Anaenda kwa jirani, ndio anavyofanya.
Sawa, anajifanya yuko kwake, anajifanya pale kwake, kumbe wala sio kwake.
Yupo kwa jirani, atakapate mkopo.
Hata utakuta kuna vitu vingine anaulizwa, mama kujibu hawezi, anajingatangata tu. Kuna walimu wengine waga wanawashtukia mikopo hawawapi, wanajua huyu hapa sio kwake. Sawa. Na mimi kama yani mimi yani nataka niseme na walimu wa mikopo nao, walimu ambao mnakurupuka kutoa hela tu, mwisho wa siku ukague chumba mradi tu wewe upate hela.
Mradi tu wengine wanataka sifa wawe na wateja wengi.
Sasa mimi siku inakuja umekuja kwenda kwenye chumba changu, alafu siku unakuja kumdai kwako mtu kwangu mimi, mama nitakutoa mbio. Nitakutoa nduki, maana hicho ni chumba changu mimi, ni zamani yangu mimi.
Ndio hapo sasa.
Kwenye mkopo uliniona mimi?
Hapo sasa.
Mtu kaja kaniomba chumba kuonyesha, na mimi nikamwambia sawa, si shoga yangu si rafiki yangu, chukua angalia. Sawa, kwa kama DM una shoga yako. Sawa. Bwana ndugu yangu nataka mo chumba chako 1 2 3 mtoto nimpeleke shule ndafunguliwa, baba nendo kakimbia nisaidie.
Anakuja. Anakuambia kabisa unaingia huruma unamkubalia kiukweli.
Utaambia sawa hamna. Utaambia sawa hamna shida njoo kwangu. Au kwa mfano labda mimi na mshikaji wangu ananiomba bwana Mwamba kuna 1 2 3 nisaidie. Naambia bwana fresh njoo magetoni, na shida geto yangu mimi nina kila kitu. Haina shida, njoo, kuna kila kitu, kuna TV, kuna friji, kuna nini.
Waonyeshe shida usiwaone.
Yaani shida usiwaone, wewe njoo onyeshe.
Waone tu.
Na nakwambia bwana TV ndio kiasi fulani, ilifanya hivi, hapa inakaa hivi. Ina maana kuna wengine wanakwambia hebu washa TV.
Hujui hata nawashua wapi.
Wengine watakukubamba tu washa TV. Hujui TV mama yashua wapi? Unabaki bwana unang'ang'asha huko kama utasema vile fundi saa kapoteza nati. Sasa anaanza kuitafuta. Mimi sasa nitakufundisha mama TV yawashua hapa.
Ili usiingie aibu.
Mama hii draw ya kutwa hivi. Mama hii friji inafanywa hivi ndani kuna 1 2 3. Umeona yani kuna vile viji maswali walimu wanakutega juu je, hichi chumba ni cha kwako? Maana mimi DM nikija kwako nakwambia, maana nakwambia hivi, DM.
Wapata uhakika.
Kwenye friji umeweka nini?
Hujui hata nafunguliwaje.
Hujui. Sijakuumbua, ushaumbuka.
Hatari na nusu hapo.
Kwa hiyo kubwa zaidi kuna baadhi ya wanawake acheni kujizalilisha.
Wajirekebishe, waache kabisa.
Kuna wengine wanakopa kwenda kutaka sifa kwenye mashughuli, mama wanaenda kutunza kwenye mashughuli. Mtu anakopa anaenda kutunza kwenye mashughuli aonekane ndio yeye.
Mwingine anaenda kutunza aonekane, au mwingine Rama hataki kupitwa na vijora. Kijora kimetoka cha rangi moja anakitaka, cha batiki anakitaka, sijui cha kinini huko anakitaka.
Kila kijana anakitaka. Vyote.
Jamani, inahusu. Huna kazi ya kufanya, unatamani vya nini?
Una hiyo. Ukija kwa mama nani sikujua anakudai. Yaani kila jamani, kuna baadhi ya wanawake mpunguze, acheni mambo ya kukopa kopa mkopo unaomudu.
Acheni, yani kama una uwezo acha. Acha kabisa, tunaongea na nyie visokolo finyo vichenchedo wa mjini, acheni.
Tunaongea na baadhi ya wanawake mazonto, acheni mambo ya ajabu.
Muache kabisa. Lakini sasa wewe huna hata kijibiashara cha mchicha wala cha matunda, unaenda kukopa.
Wategemea kudanga.
Jamani, unategemea eti nitadanga nitapata hela ya kulipa rejesho. Ukikosa watu wa kuwadanga hao.
Na ndio maana siku hizi tunawakomesha. Mimi mwanamke anaweza kunipigia simu namba 10,000, namba 5,000, kuna siku nammutia, kuna siku sijibu message.
Sina.
Namkomesha tu. Sasa kumbe huyu kanizoea vibaya rejesho.
Rejesho.
Sasa akinitafuta kwa simu simjibu. Namtafuta siku ambayo hanitafuti ndio na mimi namtafuta. Sasa ile kwa kuna baadhi ya wanawake acheni kujidhalilisha. Kuna baadhi ya wanawake jamani, fanyeni mambo yenye kueleweka mjini, na mnatia aibu familia zenu, mnatia aibu watoto wenu. Watoto wengine jamani wanapata aibu mitaani kwa sababu utakuta leo kuna mzazi, haya mzazi sasa, mzazi kakimbia.
Hapo sasa ameacha watoto wanateseka.
Kakimbia nyumba, si aibu hiyo? Watia watoto aibu, watoto wanateseka.
Alafu Rama pia ukitaka kupata vitu vya rahisi, we subiria siku ya marejesho, alafu mtu ndo kama hivyo ana rejesho. Friji tu unakuta unauziwa hata 150,000.
Mshanunuaga mimi vitu vya bei rahisi na mtu anadaiwa.
Unauziwa king'amuzi 70,000.
Riziki mafungu 7.
Acheni kutafuta mambo ya ajabu ajabu.
Yaani kama Mungu hajakuwekea yes, hata ukope mabilioni ya fedha ndugu yangu huwezi kufanikiwa.
Usifosi.
Ngoja mpaka Mungu akufungulie mlango wako wa riziki. Kila mtu ana mlango wake wa riziki.
Unaweza ukakopa ukaishia kujifirisi, badala ya kuendelea ukajikuta unafirisika kila siku kwa sababu bado mlango haujafunguka.
Ndio wangapi wanakopa wanakuja kuuziwa majumba. Unakopa mama unauziwa majumba. Unakopa unauza, wengine wanakopa wanauza mpaka nguo. Mtu akitoka pata nguo hana, kauza mpaka nguo ama mpaka nguo ya ndani mama anauza, wengine ni kabondi kwa kukopa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake msijitie nuksi.
Kama huna huna tu. Yaani kama huna huna kubali matokeo.
Acheni hizo.
Una hela una hela, una maisha una maisha. Pambana. Ngoja Mola wako akufungue riziki yako.
Si ndo tushawararua hivyo wote wenye hivyo vijitabia huko mtaani huko, acheni.
Ukinuna, ukinuna utajua mwenyewe.
Ndo tushatupa jiwe la gizani.
Tumerusha jiwe gizani. Atakayesema yala hilo la kwako mama.
Limempata. Na mimi nitashindwaje?
Yaani ngoja nikwambie DM, ngoja nikwambie DM. Yaani kuna mtu kwa mfano kama mimi hivi, utakuta kuna mwingine hivi ninavyovaa, navaa kawaida tu, ila kuna mwingine anapenda. Mwingine akiniona anapenda muonekano wangu ulivyo. Na yeye uwezo kuwa kama mimi hana. Kwa mwisho wa siku ndio maana bora anaokopa.
Hana. Aenda kukopa.
DM kuna wengine wanashuka ukuta. Watoto wa kiume.
Hilo nalo neno hilo.
Upo.
Hilo neno hilo au inabidi tuwararue siku nyingine hao.
Upo. Yaani kuna mwingine anatamani maisha ya mtu. Kwa anakuja kufanya kitu ambacho yaani hata katika jamii haitaki hicho kitu, kwa sababu unataka kuishi kama fulani, unataka kuwa kama MKOLE, unataka yani unataka utanue.
Kiko tofauti akiendani naye. Unaiga.
Ukiona MKOLE yuko the spirit, ananunua vitu vyake, anagawa vitu, ne tunataka.
Na wewe unataka ukiona kumbe mwenzako jina linambeba.
Mwenzako nina jina mjini, mwenzako nikiingia nina ofa zangu mjini.
Una habari. Mwenzako ana nyota yake mjini.
Umenielewa? Mwenzako mimi mjini nina masponsa wangu, natanua na umaarufu wangu na watu wangu.
Ashapata umaarufu.
Mimi nina watu, ndo kasema mzee Mpili. Mimi nina watu.
Ana watu wake.
Kwa hiyo usitake kuforce tufanane. Kwa ndo haya yote haya. Ni mambo ya kuja kujizalilisha.
Rizika tu na ulichokuwa nacho.
Ndio utakuta kuna mwingine, yani hii tumesema kwa wanawake, lakini pia kuna baadhi pia mpaka wanaume nao wanakopa, wanakuja kufanya mambo ya ajabu kwa sababu utakuta mtu hela una hela ya kulipa.
Wanaume ndio wanapenda kukopa.
Sasa DM wewe labda utakuta mwanaume unakuja mwanaume zangu. Naomba hela kimsingi. Sio hata kunitia dhambi.
Hapo sasa.
Nikupe hela bure bure tu. We nani?
Na kwanza Rama, nikwambie MKOLE, ukishika ile 10,000 imeandikwaje pale juu?
Na ukoo na wewe, na undugu na wewe. Pesa halali kwa malipo ya Kitanzania.
Malipo. Yaani haitoki bure, ni malipo.
Umeona? Ile kwa alafu chengine ngoja, bora ingekuwa jinsia tofauti, najua mwisho wetu tutaongea tutakubaliana.
Sasa wewe unatakaje upewe bure?
Mwanaume mwenzangu, unataka kunipa dhambi?
Inakuwaje hapo?
Unataka kunitia dhambi gani?
Unataka upewe fedha halali kwa malipo, inahusu?
Inahusu.
Ushaambiwa malipo, unataka ulipiwe nini?
Ulipe nini?
Acheni kuombaomba hela mjini.
Habari ndio hiyo.
Tumalize na hii ya Joa Kasim akwambia riziki mafungu 7. Tarejea kwako kwa ajili ya kupokea simu yako kupitia 0673105984.
Yes. Huyu hapa anasema Kakarama anasema wanaadhirika wakina wanaokopa siku ya rejesho. Anasema hawaachi kitu hata buku mbili hawaachi. By Mashaka London wa Njoro ya zamani kule Bagamoyo, yeye anasema hivyo.
Wataitwa zoa zoa sasa.
Hata buku mbili. Sasa huna wafanyaje? Wazo watu ndugu yangu, ukamilishe rejesho. Huyu hapa anasema kiukweli DM na MKOLE binafsi sina cha kuongezea hapo, maana mmemaliza kabisa. Yani kiukweli wanawake wanaaibika sana jamani, inasikitisha sana DM. Kama ulivyosema ukiambiwa kesho ndo siku ya kuamkia rejesho. By Isa Mbezi. Asante sana Isa Mbezi kwa ujumbe wako. Huyu hapa anakuja anambia yani ni aibu kwa kweli. Mimi anasema mimi nawaambia wanawake wenzangu waache hiyo tabia ya mikopo, waache tena wawe wa uoga kama Faima jamani, mimi naogopa na nimeridhika na hali yangu, sitaki shobo na mikopo kabisa. Umeona?
Maendeleo.
Na chengine pia DM nimesahau, kuna acha ambao wanaokopa kwenye mikopo kwenye taasisi. Kuna wengine wanaokopa kina Muha alafu wanakimbia.
Umeona
Akimwona Muha kaja anafunga mlango.
Na wale si unajua akija tu hapo hawaulizagi hata kwa jirani. Wakikuta kufuli maskini ya Mungu wanaondoka zao.
Akijua tu muda huu ni muda wa Muha kuja, Muha kuja, anamkimbia Muha watu jamani. Muha anatu
Ndio maana sasa hivi wamekuja na sistimu mpya. Wakikupa vitu wanataka na namba ya simu, unawapa.
Na mimi namtafuta Muha mmoja niletee vitu nimpe namba yangu ya simu.
Inakuwaje?
Na kuna wengine DM wanajidangisha kwa kina Muha.
Unatoa sababu.
Mama mwingine anajidangisha kashakopa kitu kwa Muha, sasa hela ya kulipa hana.
Haezi kulipa sasa afanyeje?
Muha akija ambia pita ndani. Muha watu muoga, nakwambia.
Anaenda kumuonyesha, anambia nilikuwa nataka neti.
Muha watu muoga.
Nilikuwa nataka neti, hebu angalia hichi kitanda changu neti gani?
Nije mpaka ndani, nije mpaka ndani. Pita ndani. Kavaa kijikanga laini cha kumvuruga Muha ili deni alistopishe.
Anamtega.
Na Muha nao wajanja, Muha aingie ndani kwa mtu. Ambia hapa hapa dada nipe changu.
Oh, wagumu wale. Wale wamekuja kutafuta hela wale.
Kwa jamani kuna na nyinyi wengine ambao mnakimbia kina Muha, si wanawake si wanaume.
Oh. Acheni hizo.
Mlipe madeni ya watu. Wanakope donda uuguze. Huyu hapa anasema jamani, wenye tabia kama hizo waache wanawake wenzangu, mnajizalilisha.
Oh.
Yaani kama mimi tangu nizaliwe sijawahi kuchukua mkopo wala kumthamini mtu. Maisha yangu na pambana na hali yangu mjini. By Mama Sabra wa pale Bagamoyo.
Vizuri Mama Sabra, hongera, endelea kupambana.
Asante sana kwa ujumbe wako. Huyu anasema kama huku kwetu Bagamoyo, Wanatutia aibu, anasema wanadanga sana kwa ajili ya mikopo. By Saleh Kidibwai kutoka pale Bagamoyo Njoro ya zamani. Asante sana Saleh kwa ujumbe wako, nawaambia kwao wanadanga sana kwa ajili ya mikopo.
Wanadanga mikopo, marejesho hayo yamekuwa mtihani.
Umeona ni aibu. Huyo anasema Kakarama wape vidonge vyao au by Mr. London Njoro ya zamani pale Bagamoyo. Asante sana kwa ujumbe wako ambao umetutumia. Wasema kuna mdada huku Handeni aliwapeleka walimu, wasema wakapiga picha kwenye nyumba ya jirani yake. Halafu mume ajui mbona aliachika na kipigo juu. Wasema tuwe makini, wasema wanaume tudhibiti familia zetu. Ni Hasani Kakombe Mr. Bob Wine, wasema yuko Handeni shamba kwa muda huu. Wasema Rama na DM. Asante sana, anatufuatilia akiwa yuko zake shamba.
Yaani unajua Rama, kwanza mtu akienda kuonyesha nyumba unajua unachukua shilingi ngapi? Milioni na. Sasa niambie, mtoto wa kike unaenda kuonyesha nyumba ya jirani, uchukue milioni, mume wako ajui, watafuta nini?
Unalipa nini?
Eh?
Unalipa na nini sasa?
Unatoa wapi hiyo hela ya kulipa milioni jamani saizi?
Huyu hapa anasema naomba akina mama na wakina dada wanaojitambua wawe mabalozi wa wanawake wasiojitambua. Mwite Kwito Leonard, anapatikana Manundu Kati. Asante sana Kwito kwa ujumbe wako. Huyu anasema wakopaji wamebadilisha style sasa hivi. Wanasema wanawashawishi wenzao wawakopee hela, wapee wao. He, nimekumbuka.
Ipo hiyo.
Nimekumbuka mama, kuna ilo mtokea puani hiyo.
Ipo. Kaenda bebeshwa zigo la mtu.
Alafu nakukopea wanipa shilingi 40,000 au shilingi 50,000. Nakupea mkopo wa 400,000, 500,000.
Sasa we Rama unaenda kumkopea mtu, unaweka gani kama atarudisha hilo rejesho?
Na nina kichaa kwanza, mimi nina kichaa mpaka nikukopee. Labda yani labda uniroge. Lakini akili zangu timamu. Na mimi DM sasa kukukopea sikatai, lakini mpaka yani ngoja nikwambie kitu. Yani mpaka nimekubali kukukopea.
Umeacha vitu, umeacha asset ndani.
Una friji, una sabufa, una TV nawaambia vitakaa kwangu.
Na uwe nalo wewe sasa. Mpaka rejesho liishe.
Na wakati navichukua niko na mjumbe wa nyumba kumi kumi ama niko na mtendaji kwamba tuna saini.
Ushahidi. Ni kweli.
Maana sija akasema nimemuibia. Sawa, tuna saini, naambia ukimaliza mkopo wako niliokuchukulia njoo uchukue vitu vyako.
Njoo chukue.
Siku umekwama hujalipa mkopo, hivi vitu hivi na visafisha vyote, nalipia deni lako.
Hapo sasa.
Kama ni unajua kuna vitu, mke wangu wa ndoa, nimekuoa, wa ubani wangu, nyongo mkaliaini na kukopea.
Langu lako, lako langu najua.
Hata ukikimbia wewe ni mke wangu tu, ni jukumu langu la kupambana madeni yako, lakini umenishirikisha mimi nimeona nikasema okay, mke wangu usijali, na kuchukulia mama watoto wangu.
Ni jukumu lako. Chukua.
Sasa huyu anasema wamebadilisha staili wape wao, na sasa wadhamini mnaopewa kusema 10,000 mtalia.
Au utachukua.
Anasema mtalia watamiacha hao. Ni Hasani Kakombe, Mr. Bob Wine anakuambia hizo ndio staili, wengine wamebadilisha style.
Mtaachwa kwenye mataa mjini.
Mtu anakukimbia anasema yani mimi nachekaga, anasema nachekaga moyoni mtu akija kunikopa eti nipe buku 5 niongezee rejesho. Na wazaga kama umekosa mimi kesho utanilipa nini? Jibu linalowapa sina. Atalalamika lakini simpi kwa kweli.
Lakini bora ushajiepushia lawama.
Mimi anasema mimi 2,000 ninaachiwa na baba Kija inanitosha kabisa.
Hata kishari.
Taki mkopo na mtu. Anasema kuna wanawake wanakopa ili wakawaroge waume kwa kujidanganya kuwa wanaenda kuwashika nyota. Wanaitwa Abdalla Magembe, anapatikana maeneo ya Kingdom mitaa ya Mbeza.
Hilo nalo neno. Sasa ukishamloga ndo atakulipia rejesho.
Sasa kwamba ngoja nikwambie kuna ile kitu DM kwamba mwanaume si kwa wewe DM si umeniloga mimi, umeniloga. Sawa. Kwamba kile utakachosema mimi yes. Kwanza sema kwanza.
Waganga wenyewe wa siku hizi watia maji tia maji.
Ngoja nikwambie, ngoja kwanza sema kwanza.
Bebi nataka hela niende saluni.
Sawa.
Bebi nina shida na 10,000.
Sawa.
Bebi nimeona kuna kijora kipya kimetoka lina ua zuri.
Sawa.
Kila kitu sawa.
Chukua pale. Sawa. Umeniroga, umenifanya ndondocha, umenifanya zezeta.
Na mwisho wa siku kazini uendi sasa.
Sasa uone karaa hiyo. Ukila unakwenda na kufuatafuata nyuma. Mama kama msukule wako.
Kaa zombi.
Umeniroga, mtoto umeniroga mama, dawa zimekolea. Sioni, sisikii, kila naenda nakwambia hata kazi siendi. Bosi mbona uje? Watu wanakuja kina pili wanipigia. Wewe MKOLE vipi?
Mke wangu anaumwa.
Bwana mke wangu bwana, mimi siwezi kutoka nyumbani bwana. Sema mimi kazi mtanisamee tu kwa kweli. Mimi siwezi kuja bwana, mke wangu siwezi kumwacha mke wangu. Labda nije naye kazini mke wangu. Kumbe tayari mama midawa ishaka kichwani, midawa ishanikolea.
Unajua zinazidiki mpaka mwanamke mwenyewe anakerekwa.
Sasa sasa mwanaume ampigia simu, we mganga, mbona dawa zimekuwa hivi, mimi sijataka hivi, mbona sawa, mbona mume wangu mwenyewe atoke hata kazini haendi? Dawa gani? Kumbe mama umekosea masharti, mama umezidisha midawa.
Mwisho wa siku hata hela ndani hamna.
Kwa haina faida.
Yaani haina faida. Mimi unaweza nikwambia DM, ni mke wangu sawa.
Mm.
Unataka mkopo.
Ni jukumu lako.
Tunashirikiana bwana mume wangu.
Mm.
Nataka nikope kwa ajili ya moja mbili, tuna nyumba yetu baby.
Mm.
Hatujamaliza kupaua.
Mm.
Unaweza tukashare tukakopa tupaue tuhamie kwetu. Hii kodi tunaolipa kodi tulipie rejesho.
Mm. Tulipe rejesho, ni kweli.
Kwamba yani kwamba tuwezeke tu huku kwenye madirisha tuweke hata temporali, hata temporali tu, hata tugonge mabati pembeni, kwamba tukimbie kodi.
Tutaweka mapazia, masafleti. Mm. Mm.
Hii hela ambayo tumekopa kwenye kupaua, hii ya kodi ndo tutalipa.
Mm.
Mbona maisha yanaenda mjini?
Mm.
Sasa maisha ndivyo yanavyoenda.
Kabisa. Na ukiwa kwako maendeleo lazima uyapate.
Usitake kuishi maisha ambayo una uwezo nayo.
Mm.
Yaani ndiye mimi maisha yangu ninayoishi mimi, sawa.
Mm.
Watu wengi tuna tofauti. Mimi naishi maisha yangu halisi kabisa. Mimi sitaki ni force maisha ambayo sina, mwisho wa siku sije nikashika ukuta.
Mm. Maisha ya kuekti.
Siigizi maisha mimi.
Yaani nyumbani unakotoka uko tofauti, ukija barabarani unajiona we mtu mwingine kabisa.
Unajiona ni mtu fulani. Haya, yani hiyo haipendezi katika maisha. Sawa, mimi uwezo wangu wa chumba kimoja ambacho hakina simenti nitakaa.
Mm. Mm.
Sawa, nitakaa.
Mm.
Nimepanga chumba cha shilingi 10,000, naishi, ni chumba changu, ni uwezo wangu, ndo maisha yangu.
Ndio uwezo wako, ndio ulivyojibudget ukaona unamudu.
Wewe unayekuja mwenye wewe ambaye unakuja mwenye uwezo wa shilingi 50,000, ushawahi kunipa hata siku moja?
Hapo sasa.
Ushawahi kunipa hata hela kula?
Mm.
Ushawahi kunipa hata hela bwana ndugu yangu shika hii kakanota kijijua kijijinzi kijishatu, ushawahi kunipa? Sasa maisha yangu niachie mwenyewe napambana nayo.
Tatizo watu hawajikubali Rama. Yaani mtu akubali maisha yake.
Ndio shida, jikubali.
Anataka kuekti.
Yaani jikubali hivyo ulivyo, jikubali.
Alafu maisha ya kuekti yanakuwaga na mwisho mfupi sana yani.
Na maana nasema hata kama wewe DM, hata kama una kichwa kikubwa kama vile spika za msondo, jikubali, ndio kichwa chako.
Mm. Mm.
Ndio Mungu alivyokuumba, ndivyo ulivyo.
Mm, ndo ulivyo. Alafu ukijikubali inakusaidia sana kwa sababu unapata confidence, alafu pia unapata akili inafunguka kwamba ufanye nini utoke hapo ambako uko kwa sasa.
Upate tabu. Kabisa, kabisa.
Lakini ukikataa huwezi kupata maendeleo kwa sababu hata kile kidogo unachokipata unatumia kuekti, sio maisha yako.
Ndio mwisho wa siku
Mwisho wa siku yani hela yako unakuta inaishia kwenye kuspendi tu basi, maendeleo hakuna.
marafiki zako marafiki zako unapeleka kwa jirani. Leo na marafiki zako wanakuja, naomba waje hapa.
Mm.
Tuseme hapa ndo nyumbani.
Au unawapeleka kwa ndugu zako.
Kwa ndugu. Hapa mimi ndo kwetu, Hapa ndo kwetu, mimi nakaa hapa, hapa ndo nyumbani.
Unajua ndugu yako pale ana uwezo anakaa kwake, ndo unakaa hapa nyumbani. Eh.
Yaani ukinitaka hapa muda wote, yani hivyo tu, yani safi tu.
Mm.
Kumbe una lolote mama chori, una chochote ya pechi ya roho ukijikuna watoka unga.
Nini una act mjini?
Mama pechi ya roho una chochote? Una jina mjini?
Mm.
Waleti na nyeupe, una chochote?
Una lolote?
Una kazi ya kukopa mikopo kila kona, mama unakopa mpaka mangi unamkopa chumvi ya shilingi 200.
Mm. Hilo hapo chacha.
Utakujipa maarufu mjini una chochote? Inahusu, inakuwa haipendezi. DM kuna message nyingi kweli kweli.
Mm.
Naona hichi kitu ambacho nimekizungumza leo watu kimwagusa.
Kimewabamba, nimeziona.
Yani watu kimwabamba na kimewatouch.
Mm.
Kubwa zaidi tunataka DM kwamba watu wabadilike.
Wabadilike, waache.
Wakati hizi message tutaendelea kusoma baadaye, twende kwenye mgoma wetu wa leo.
Mm. Mm.
Twende moja kwa moja kwake Bibi Hadija Omar Kopa anakuambia full stop.
Full stop.
Mjipange upya. Hapa kwangu mmechemka.
Mm. Mm.
Umeelewa? Yaani full stop, mjipange upya.
Mm.
Hapa kwangu mmechemka.
Mm.
Nina ladha tamu sana oh.
Kama ni gia mmekuja nao namba 1, badilisheni. Nendeni hata kwenye 3.
Umeona habari ndio hiyo. Twende tupate burudani mgoma wetu wa leo, tutaendelea na burudani mpaka pale 7 kamili za mchana.
Hadija Omar Kopa akiwa anakuambia full stop. Usijifanye unaringa lakini utafute wa kwako ukamweka. Unaleta tamaa mjini, kukopa kopa inahusu jamani.
Wala hiyo, wala hiyo. Hayo.
Kapita na ujumbe mfupi kupitia 0673105984 kwa wale ambao wameshiriki na sisi. Anasema Rama DM, tatizo ukiwa na sura ya hela utapata tabu sana. Mwenyewe una hela ya kula lakini anasema maazonto wa mjini watakufata nikopeshe. Ukimwambia mtu ukweli hakuamini, ataishia kukununia. Kama mimi sijaja na mtu mjini hata sijali. Anaitwa Faima. Kopeni kwa siri, ila ukifeli marejesho kazi unayo, utakoma.
Kwa kweli.
Anasema ukija ukitaka kibakuli cha unga nitakupa, lakini sio hela ya kupeleka rejesho. Mjue kabisa mashoga zangu. Anaitwa Faima pamoja ni Hassan Kakome. Mr Bob Wine anasema yupo Handeni shamba kwa muda huu. Anasema kwenye dini yao ya Waislamu mkopo ni haramu kwa kuwa ina riba. Anasema wameambiwa, anasema tumeambiwa tuswali alafu tukatafute riziki, tufanye kazi kwanza.
Ndio.
Anamaliza hivyo, anaitwa Hassani Bob Wine. Huyu hapa anasema nimsome kama Siraji Kipozeo kutokea. Ujumbe unakuhusu nini? Mbona sijauelewa?
Hebu urudie.
Anatoa shukurani kwa kapewa pole ya kuachwa, ila anamwambia huyo dada alompa shukurani, anamwambia hata yeye siku moja anaweza kumpata.
Watu wanaachwa mjini Rama.
Kakuwa. Sasa ya kwanza bora yeye ambaye ni mwanaume au mwanamke huyu ambaye kaachwa.
Mwanaume huyu
Bora yeye ambaye kaachwa na amekubali
Siraji Kipozeo kutokea Njoro ya zamani kaachwa.
na amekubali kwamba kaachwa. Siku hizi kauli ambayo inatumika sana, tumeachana.
Tumeachana.
Kwa kama yeye kakubali kaachwa, basi ni mwanaume mwenye ujasiri wake wa kuzungumza ukweli, na kama kaachwa basi kuna sababu ambazo zimepelekea mpaka aachwe. Kuna wengine kuchokana.
Na penginepo sio riziki.
Na wengine pia unaweza ukawa na mtu yes.
Sio riziki yako. Kuna watu wanaforce Rama. Mtu anaonyeshwa ishara zote za kuachwa lakini bado kang'ang'ania.
Mungu anakuonyesha kila jamani, huyu afai, jamani huyu bwana.
Mwisho wa siku ndo unakuja kuumizwa.
Mungu kila kitu anakuonyesha sifa za jamani, huyu atakuwa na pressure.
Atakuwa lakini usikii, umeng'ang'ania tu.
Lakini mwisho wa siku haja kufa kweli na pressure.
Unaogopa kuachika, unaogopa kuachwa eti mimi nikisema nimeachwa watu watanifikiriaje? Unaangalia maisha yako, unaangalia kufikiriwa na jamii.
Nimetoka naye mbali, nimetoka naye mbali mbinguni.
Sema anaitwa Amiri Mapito wa Kirikiri anasema dada DM na Mkole hapo sawa. Marejesho yamekuwa tatizo kwa wakina mama mpaka wanajiingiza kwenye mambo ambayo sio mema. Anasema kopa kimalengo. Alafu Rama, hivi marejesho ni ya kina mama tu?
Na nimesema mpaka wanaume asilimia kubwa kwanza, yani kwanza hata hizi taasisi wanakopesha sana, wanakopa, yani wanawapa sana wanawake ndio wanawaamini.
Lakini asilimia kubwa naona kama wamama, yaani vikundi vingi nakuta wamama mimi. Kuliko wanaume.
Mwanaume utazungurushwa mpaka uje upewe mkopo. Labda na wewe bana wewe, yani wale wanawake wakukubali kukaa kwenye kikundi chao kwamba ndo ataku lakini vinginevyo inakuwa ni ngumu sana mwanaume kupata mkopo kwenye hizi taasisi za mikopo hii ya wakina mama hii.
Ndio utaruhusiwa kupewa.
Ni ngumu sana. Sana sana ni unajua wanawake wana roho rahisi kulipa.
Wanaona wanawake ni rahisi kuhudhuria kwanza.
Unajua si wanaume kwanza mambo mengi, ushachukua lako ushakimbia huko. Ndio zangu
Alafu unaweza ukaambiwa Jumanne tunakutana kwa ajili ya rejesho, usifike.
na mambo yangu tukutane wapi?
Mambo mengi mjini, uelewi, rejesho lenyewe huna, alafu unaambiwa ufike saa 10 kuna rejesho.
Ndio shida.
Anasema Sister DM na kaka Mkole, yeye anataka akakope kwenye taasisi hapa Korogwe, ila sijui ni wapi.
Aende tu, ziko nyingi.
Anaitwa Abdalla Magembe, anapatikana maeneo ya Kingdom, mitaa ya Mbeza.
Awaulizie majirani zake.
Ulizia tu hapo majirani zako, lazima watakuwa wanajua.
Taasisi ziko nyingi za mkopo, aende hata benki. Mabenki pia yapo yanakopesha watu.
Aende benki yeye.
Mabenki pia yapo, kwa hiyo kokote aende.
Lakini sasa benki ndio wale unakuta hana hata akiba. Benki upewe bila akiba.
Yani yeye shida sana kwenda kukopa.
Au kama una account upewe.
Yaani aende hata benki. Si anataka akakope.
Aende benki.
Benki pia anakopesha.
Benki alafu aangalie mara mbili Rama, kiwanja kinaondoka.
Aende halmashauri anakopesha. Mimi unajua mimi ungadia mimi nashangaa.
Nyumba inaondoka.
Unajua kuna watu wengine wanapata tabu ya kukopa mikopo ya riba wakati halmashauri inatoa mikopo ambayo haina riba. Sawa? Yaani halmashauri inatoa mikopo ambayo haina riba. Sasa kama mna kikundi cha watu 10, 15, mnashindwa vipi kujiorganize vizuri mkaandika muktasari wenu ukaeleweka, mchambuo kila kitu, mkaenda kuchukua mkopo wenu milioni zenu 10 mkagawana milioni ngapi?
Aha, si tumemaliza hivyo kwenye rarua, lakini Rama ana neno lake la mwisho la kuwazodoa.
Kwenye rarua.
Kwenye rarua anataka amalize nalo. Injini ya jiji, sonara wa maneno. Hebu tupe.
Mtambo wa kurekebisha tabia. Kuingia rahisi, kutoka ngumu.
Kuingia rahisi, kutoka mtihani.
Kutoka ngumu. Yaani mimi kwangu ukiingia kama ni mwanamke, ukiingia kwangu mimi aisee kutoka ni ngumu, utoki.
Ujipange. Utoki.
Mimi mzigua. Alafu unajua, ngoja nikwambie, wazigua tunajulikana katika mahaba.
Hayo mambo utakayokutana nayo. Nimesikia stori zenu.
Unielewa? Mimi mzigua. Sawa eh?
Originali.
Alafu mimi situmii kijiti, situmii mzizi. Sina vumbi la Kongo wala nini, wala mavumbi ya nini.
Maneno yako tu na nguvu zako.
Yaani mimi mahaba yangu tu na nguvu zangu ambayo Mungu kanijalia ndo nakupagawisha. Sawa. Kwa hiyo kubwa nataka nimalize na neno la mwisho kwa baadhi ya wanawake ambao wanakopa mikopo ambayo hawaimudu.
Wapi?
Mimi nasema tu kama ni mwanamke, kama ni mwanamama, jikune unapojiweza. Jikune mkono wako unapofika.
Unapofika.
Sawa, usijitutumue ndugu yangu kama vile andazi la shilingi 100 limetiwa hamira nyingi. Maana siku hizi kuna mandazi yanatiwa hamira nyingi yanakuwa kama pochi ya shilingi 100 kama ushajua au kikombe.
Au kikombe.
Kwa kubwa yani kuna baadhi ya wanawake, yani kubwa zaidi wanawake, yani kwamba mkae kwa kutulia, ridhika na maisha yako.
Kaeni kwa kutulia.
Kaa kwa kutulia, ridhika na maisha yako. Kama mkopo unaomudu, kopa mkopo unaomudu. Si kila mkopo wa kurupia kumudu. Usiige maisha, usifate mkumbo, utakuja kuharibu ndoa yako bure kwa ajili ya mambo ya kijinga, kwa Ajili ya mambo ya kipumbavu.
Mkumbo. Ni kweli.
Kwa kubwa zaidi ni hicho tu, tumeelewana vizuri.
Mi nadhani wamekusikia. We kama utamu wako wa halua usijifananishe na asali.
Kwa kweli uongeze sukari.
Wakati we mpaka uongezewe sukari. Kaa kwa kutulia mwanamke.
Mimi mwenzako asali na analambwa kila saa. Mtu akiingia ndani akitoka kalamba.
Sasa wewe unajifananisha na asali na uso.
Akiingia ndani akitoka kalamba.
Kaa kwa kutulia mwanamke.
Neno kuntule.
Tumalize na hii full stop.
Hebu rudia tena neno.
Ha?
Neno nimelipenda, irudie.
Umelipenda?
Irudie tena.
Utamu wako wa halua mpaka uongeze sukari, usijifananishe na asali. Upo?
We, na mimi na mimi nataka niwaambie hivi, ashuo lako la pweza, mikia mingi, una umaarufu mjini.
Ai. Ah.
Una kazi ya kukopa tu, kulipa ulipi.
Upo. Yeah.
Tukutane kesho jamani kwenye Rarua, lakini bado tunaendelea na kipindi mpaka 7 kamili za mchana.
Ngoja tumalize na hii full stop ya kwake Hadija Omar Kopa, malikia wa mipasho maalum kabisa kwa fundi Mboni na pale kata ya Manundu.
Hiyo imfikie fundi Mboni. Mboni wa pale sokoni Manundu. Fundi ma superstar.
Anatupata kwa uzuri kupitia 92.5. Enjoy nayo, tarejea kwako kwa ajili ya lunch time pamoja na mapocho pocho.
Subscribe my YouTube channel.